Wape stori ya Hasani. Oya wauni ni wape stori ya Hasani. Hasani huyu huyu Hasani mtoto wa jirani.
Hasani. Hivi ngoma ya Hasani ilikuwa ni kweli reality au kuna namna fulani?
Na Hasani ni story, lakini ni story ambayo ipo. Unajua wakina Hasani wako wengi sana. Ni story ambayo inaishi. Ukiwa unapenda wanawake za watu, ukiwa unapenda wanaume za watu, huenda siku yote kakutokea issue kama ya Hasani. Alafu na sisi tutajiuliza kwamba wewe umetokaje au imekuwaje. So issue ya Hasani inafunza pia. Kama kwa jamii ni issue ambayo ipo na inaendelea kuwepo kila siku. So ukipenda wanawake za watu au ukipenda wanaume za watu, inaweza katokea siku moja kutokea story ya Hasani. Hii ambayo leo tunaimba kama movie, inawezekana kesho kawa ni kweli kwako.
Bwana, tumeona kwanza utofauti wa wasanii wa Singeli. Unajua wana utofauti sana na wasanii. Unaona wengine wanakuja afu wanapotea. Kwa upande wako wewe unaweza kuzungumziaje wasanii ambao wanaimba Singeli kwa kuja na kupotea? Kwa hiyo unaona tumeinvest muda mrefu sana, yani unaizungumziaje?
Kuja kupotea
Yani kwenye game unajua kuna wasanii wanaimba, kwa mfano wanaimba Singeli afu mwisho wa siku unakuta Singeli zao hazidumu, zinaenda muda
kama nani?
kwa taja, lakini inaweza kawa sio.
Sasa mimi si lazima nijue.
Okay, fine.
Yeah.
Tuzungumzie kwa mfano labda tuzungumzie kwa upande wako wewe na labda Makabila, Dulla Makabila wanaimba Singeli. Kwako wewe unaweza kumzungumziaje kwa energy yako wewe na watu kama wale? Tuzungumzie hii kitu. Wewe unaweza kusemaje?
Muhimu ni kukaza. Muhimu wajikaze, watoe mangoma makali. Yaani wajikaze tu, wafanye mangoma, mangoma yawe mengi. Basi unaweza kusurvive kwa sababu hamna njia nyingine. Njia ni kuweka mangoma.
Na
Unapoweka mangoma ndo unabaki kwenye industry. Yeah.
okay. Na tutegemee, unajua saizi kuna nyimbo ambazo zinakuja kama za mapiano. Labda kuna track na wewe umeshafanya mapiano au una project za mapiano.
Oh, bora. Mashabiki zangu mimi wategemee kazi nzuri, wategemee miziki mizuri kutoka kwangu kama vile ambavyo wamenizoea. Natawatolea miziki mizuri mingi, tolea burudani nzuri nyingi. Kwa chochote kitakojia kitakuwa kama surprise kwao. So wajitahidi kusubiri na kuwa wavumilivu. Sisi tunawaletea kazi nzuri siku zote. Yeah.
Juzi kati kafumwa na mke wa jirani, gufa au kubakwa, kaulizwa achague nini.